Damka na magazeti na Mkatavi TV.
Yes, mpenzi mtazamaji wa Mkatavi TV, ikiwa ni tarehe 10 hapa mwezi wa tisa, tarehe 10 mwezi mpenzi mtazamaji, mwezi wa 8 mwaka 2018. Kama kawaida mpenzi mtazamaji, nikukaribishe katika nafasi yetu nzuri kabisa hii hapa kila siku ambapo huwa sisi tunakutana hapa katika meza yetu hii hapa nzuri inapokusogezea magazeti ambayo yanajiri nchini Tanzania. Mpenzi mtazamaji, kumbuka leo ni tarehe 10 mwezi wa 8 mwaka 2018. Moja kwa moja nianze na gazeti hili hapa la Q. Gazeti la Q, mpenzi mtazamaji, anakuambia Mastaa Bongo wamfanyia kitu mbaya Zari. Pia hapa anakuambia Mzee Majuto alizaliwa mwaka 1948 na kufariki mwaka 2018. Mzee Majuto amekufa mara 11. Aliomba akifa afanyiwe mambo haya, aacha mtaraka mwenye miaka 24. Hilo ni gazeti la Q linakupasha hivyo. Ukiligeuza katika kurasa zake za nyuma nakwambia mastaa Bongo wamfanyia kitu mbaya Zari. Kombe la mbuzi Tabata na Segerea, kipa avunja pambano kwa kumpiga refa. Ukurasa wa 7 unaweza kuikuta hii hapo habari. Niingie katika gazeti jingine, gazeti hili hapa la Ijumaa wanakwambia achana na nyumba ya Diamond pamoja na Kiba, AY anunua bonge la mjengo Marekani. Mpenzi mtazamaji, ni habari njema kabisa hiyo bwana. Anaonekana AY akiwa katika uwapo mjengo. Haya, wanakwambia King Majuto, wanakwambia ni simanzi nchi nzima, viongozi waongoza maombolezo, wasanii vilio tupu kuzikwa leo Tanga. Ya, ukigeuza kwa nyuma gazeti la Ijumaa wanakwambia Mbishi ameanza kazi Barcelona, anakwambia kocha mpya Arsenal ana kazi kubwa. Pia anakwambia Mourinho hajiamini hata kidogo. Niingie katika gazeti la Mwana Spoti wanakwambia yule Rasta anakuja, dirisha dogo mjue, yule Rasta huyo hapo. Wanakwambia kocha makini angependa kuwa na mchezaji kama huyu, tusubiri tuone. Haya, chini hapo nakwambia Jibu apewa dozi ya wawa, Buswita apewa kazi mpya, Cannavaro ni kicheko tu. Pia anakwambia hapo Mourinho alimtaka Kante, anakwambia yajayo Simba yanafurahisha, Salamba naye akiingiwa kifua. Pia anakwambia sikia kauli ya mwisho ya King Majuto. Haya, ukiligeuza kwa nyuma anakwambia tetesi za mastaa, wanakwambia United wapambana kwa Maguire dakika za mwisho. Pia anakwambia hapa tayari ligi ya Malkia ya rejea rasmi. Moja kwa moja niingie katika gazeti la Mwananchi hili hapa, anakwambia mkuu wa mkoa wa Mbeya akomaa wenyekiti CCM, anakwambia kilichomfanya Rais Kabila ang'atuke DRC. Pia anakwambia wazazi watupwa jela siku 28 kwa kupakiza watoto kwenye boda boda. Pia anakwambia mzee Majuto alizaliwa mwaka 1948 mpaka 2018. Rais Magufuli, Kikwete, Mufti waongoza maombolezo jijini Dar es Salaam, kuzikwa Tanga leo. Pia nakwambia Pakaranga amalizana na CCM na isubiri Chadema. Pia nakwambia hapa Magufuli ataja sababu za kusitisha uingizaji sukari ya Uganda. Ukurasa wa 3 inapatikana hii hapo habari. Ukigeuza kwa nyuma nakwambia penalty ya mnyima usingizi Salamba, Mfaransa African Line atema cheche. Gazeti hili hapo la Mwananchi. Niingie katika gazeti hili hapa la Tanzanite kama unavyoliona hapo mpenzi mtazamaji, anakuambia Profesa Ndalichako aitaka NACTE ifungie vyuo visivyokidhi vigezo. Pia nakwambia hapa Rais Magufuli amwaga King Majuto, Majaliwa tumetenga zaidi ya shilingi milioni 250 za kusambaza maji Chimbila B. Pia nakwambia UAE yaahidi neema ya maendeleo Zanzibar, yafungua ubalozi. Haya, ukigeuza kwa chini, ukicheki kwa chini kidogo hapo naomba kikao cha Museveni na JPM chaleta neema. Ujenzi bomba la mafuta hafa wa Iva reli sasa Dar es Salaam pamoja mpaka Kampala. Ukurasa wa 4 unaweza kuikuta hapo habari. Pia nakwambia mpendazoe Buyungu mpeni heshima Magufuli.
Ukigeuza kwa nyuma Tanzanite wanakuambia JPM aongoza kuaga kwa King Majuto. Yanga yaipiga 5-1 Tanzania Academic. Pia anakuambia wawili hatihati kutemwa Simba Sport Club. Niingia katika gazeti nyingine Jamvi la Habari wanakuambia Watanzania wamlilia King Majuto kuzikwa Tanga leo. Pia nakwambia kazi inaendelea. Kazi gani? Wanakuambia ni mradi wa maji Lamadi pamoja na Magu Misungwi yazidi kumsafisha njia Magufuli kanda ya Ziwa. Pia anakuambia hapo wananchi wapa kumuunga mkono kulinda miradi hiyo ya aina yake. Pia nakwambia wafurahia kuanza kunywa maji safi na salama baada ya kuyakosa kwa miaka mingi. Pia nakwambia Rais Museveni atua Dar ateta na JPM, wanakwambia wakubaliana kuhakikisha utekelezaji wa mradi wa miradi ya ushirikiano. Jamvi la Habari wanakwambia kazi inaendelea. Serikali yanunua vifaa vya bilioni 14 chuo cha ufundi Arusha, ni mashine za kisasa anakwambia zinazopatikana nchi mbili tu Afrika. Wanakwambia Rais Kabila amua kutogombea na mrithi wake amepatikana. Jamvi la Habari kwa nyuma wanakwambia historia ya mzee Majuto wa Tanzania wamlilia King Majuto. Kama unavyoona hapa Rais JPM alipokuwepo jana katika kuaga mwili wa mzee huyu hapo. Yanga yapiga 5-1 Academy. Niingie katika gazeti hili hapa mpenzi mtazamaji la Mtanzania. Mtanzania anakuambia Fred Lowassa achukuliwa fomu Monduli, atoa neno. Mbunge aliyejiuzuru Chadema mgombea pekee CCM. Pia nakwambia Magufuli akerwa urasimu bomba la mafuta Uganda pamoja na Tanga. Pia nakwambia mamia wamwaga mzee Majuto, fomu za urais DRC za uzwa milioni 200. Aise, ni hatari. Mtanzania kwa nyuma anakuambia Jay-Z akutana na Lukaku. Hapo anakuambia hapa mamia wa mwaga mzee Majuto kama unavyoona hapo. Nipashe wanakuambia je, una mchongo wa kliki? Hebu wacheki ukurasa wa 5 unaweza kuipata hiyo hapo. Baada ya kwambia wanaswa wakisafirisha wanafunzi wa sekondari kuwafanya maausgel. Anakwambia JPM amlilia Majuto. Pia anakwambia polisi wataja kisa mbunge kukamatwa. Anakwambia mtoto wa Lowassa ajitosa kuwania ubunge Monduli, mbunge aeleza kifo cha dereva. Ukurasa wa 3 inapatikana hiyo hapo habari. Ukurasa wa nyuma kuligeuza anakwambia jibu akamilisha majembe Yanga. Pia anakwambia Mbelgiji Simba atambia ubora, anakwambia amtetea Salamba kwa kukosa penalty huku akiwapongeza wachezaji wake. Huyo ni Mbelgiji wa Simba. Niingie katika Sauti ya Watu Tanzania Daima, ili hapo anakuambia ni vita CCM na Lowassa. Anakuambia mwanae achukua fomu ya ubunge Monduli, Kalanga apita bila kizuizi, wanaompinga CCM wakimbilia Chadema. Ukurasa wa 4 unaweza kuikuta hii hapa habari. Wanakuambia Magufuli Kikwete wamlilia Majuto. Dereva wa mbunge afa ajalini Singida, mwandishi asimulia alivyopata kipigo. Hilo ni gazeti la Sauti ya Watu Tanzania Daima. Ukiligeuza kwa nyuma wanakuambia kipyenga cha kwanza EPTL. Pia nakwambia Simba Sport Club Africa Lion wagombea shamba la BB. Naam, kulishuka chini kidogo hapo wanakuambia chama gumzo kila kona. U17 Africa kukamilisha upimaji leo. Anakuambia Yanga imenoga huko Morogoro. Gazeti la Uhuru kama unavyoliona hapo wanakuambia kiama vyuo vya ufundi UAE kufungua ubalozi Zanzibar. Anakuambia Majuto alivyopigania uhai wake kwa saa 6. Pia anakuambia mfumuko bei haijapata kutokea. Wanakuambia siku moja kabla ya uchaguzi Buyungu yajue mazito ya Chiza. Anakuambia Bombardier Dreamliner za mchanganya Museveni. Uhuru ukiligeuza kwa nyuma nakwambia Majuto alivyopigania uhai wake kwa saa 6. Rais Magufuli JPM wa mwaga Wema atoka mbio ukumbini. Mpenzi mtazamaji, wanakuambia Man United pia nakwambia kuchana pazia EPTL. Chama amteka mzungu Simba. Hilo ni gazeti mpenzi mtazamaji, kama unavyoona hapo la Uhuru ambalo linakamilisha magazeti ambayo nilikuwa nimekuandalia leo tarehe 10 mwezi wa 8 mwaka 2018. Mpenzi mtazamaji, tufuatilie sisi katika kurasa zetu mbalimbali, ukianza na Facebook pale tunapatikana kwa jina la Mkatavi wa Katavi. Kwenye Instagram unaweza ukatupata kwa jina la Mkatavi TV. Na hapa kuna neno zuri pia hapo limeandikwa subscribe. Kama kwako limekuja Kiswahili basi utaona limeandikwa fuatilia. Cha kufanya ni kulibonyeza tu ile hapo neno, na kuna kengele hapo pembeni unaweza ukaiclick tu kidogo, basi unakuwa tayari umeshajiunga na channel yako hii hapa ya Mkatavi TV, na utakuwa unapokea magazeti kama kawaida asubuhi na mapema hapa hapa katika channel yako hii hapa nzuri. Kutakia asubuhi njema na asante kwa kuitazama Mkatavi.